Kuangalia video yetu iliyotayarishwa na Avic Consultancy ya Dar es Salaam, Tanzania. Katika utoaji wa elimu ya ujasiriamali, Avic Consultancy imeanzisha utaratibu wa kueleza simulizi za kweli zinazohusu changamoto na mafanikio ya wajasiriamali mbalimbali. Tunakaribisha maoni yako kuhusu video hii na vile vile tunakaribisha usubscribe huduma zetu za video zinazotoka kila wiki. Karibu uangalie video yetu. Halo, karibu mtazamaji wangu wa video. Simulizi hii ni ya kweli kabisa ambayo inahusu kijana aliyemaliza masomo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka wa 2015. Huyu kijana ambaye tumempa jina la bandia la Hamza kutokana na matakwa yake yeye mwenyewe, alikuja ofisini kwetu Kijitonyama kuomba msaada wa kufufua biashara yake ya duka ambayo ilikuwa imefilisika. Kwa maelezo yake mwenyewe Hamza anaeleza, nimetoka kwenye familia yenye kipato cha chini na mwaka 2012 nilifanikiwa kuchaguliwa kwa masomo ya chuo kikuu pale Dar es Salaam, masomo ambayo ni ya fani ya uhandisi. Hamza anaendelea kutueleza, tangu nilipokuwa mwaka wa kwanza pale Mlimani, nilikuwa na shauku kubwa ya kutaka kuwa mjasiriamali. Nilifahamu kuwa uanzishaji wa biashara, anaeleza Hamza, unahitaji mtaji wa kutosha. Kwa hivyo, tangu mwaka wa kwanza pale chuoni Mlimani, nilianza kuweka akiba ya pesa kidogo kidogo kutokana na posho niliyokuwa ninapewa kwa ajili ya chakula na malazi. Sasa hebu tuangalie mambo yaliyomkuta Hamza baada ya kumaliza masomo yake pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2015. Hamza anaeleza hivi: nilimaliza mafunzo yangu ya uhandisi na nilifaulu vizuri, lakini sikubahatika kupata kazi ya kuajiriwa kama mhandisi. Kijana Hamza anaendelea kueleza, hali ile ya kukosa ajira haikunikatisha tamaa, kwa kuwa shauku yangu tangu niingie pale chuoni Mlimani ilikuwa kuanzisha biashara yangu mwenyewe badala ya kuajiriwa. Anaendelea Hamza kueleza, wakati namaliza masomo yangu pale chuo kikuu, nilikuwa na pesa za mtaji kiasi cha shilingi 1,500,000 ambazo zilitokana na pesa nilizokuwa naweka kidogo kidogo. Kwa maneno yake mwenyewe Hamza anasema, nilihisi kuwa kile kiasi cha pesa nilichokuwa nacho, yaani shilingi 1,500,000, kilikuwa kidogo kama nilitaka kufanya biashara ya uhakika. Kwa hiyo nilikwenda kwa mjomba ambaye alikuwa anaishi pale Dar es Salaam na kumweleza kuwa nimefaulu masomo yangu ya uhandisi, lakini sijabahatika kupata kazi ya uhandisi. Hamza anaeleza kuwa mjomba wake alitaka kufahamu mipango yake ya baadaye baada ya kumaliza hayo masomo. Nilimweleza mjomba, Hamza anasema, mipango yangu ilikuwa ni kuanzisha biashara ya duka la rejareja. Lakini unajua mjomba, nimefanikiwa kuweka pesa kidogo nilipokuwa chuoni, na hadi namaliza chuoni akiba yangu ilikuwa imefikia shilingi 1,500,000. Sasa mjomba, huo mtaji wa shilingi 1,500,000 hautoshi kwa kuanzisha biashara ya duka rejareja. Kijana Hamza anaendelea kutueleza kuwa nilimwomba mjomba aniongeze pesa ili niweze kutunisha mtaji wangu wa biashara. Mjomba alifurahi sana kusikia mimi kijana wake Ninataka kuanzisha duka. Hivyo aliamua kunipa shilingi 1,500,000 ili kuongezea mtaji wangu. Nilimshukuru sana mjomba kwa ukarimu wake, kwani sikutarajia kuwa mjomba angeweza kunipa kiasi kile cha pesa. Hamza anaendelea kueleza, bila kutarajia nilijikuta nina mtaji wa shilingi 3 milioni wa kuanzisha biashara ya duka la rejareja. Sasa hebu tuangalie jinsi Hamza alivyokuwa amejipanga kuanzisha hiyo biashara ya duka. Kuhusu kuanzisha biashara ya duka, anaeleza, jambo la kwanza ambalo nilifanya ni kuchagua sehemu ya kufanya biashara ya duka la rejareja. Nilitafakari maeneo mengi ya kuanzisha biashara na hatimaye niliamua kufungua duka la rejareja eneo la karibu ya soko la Mwananyamala, wilaya ya Kinondoni. Hamza anaendelea kueleza, nilienda eneo la soko la Mwananyamala ili kuona kama naweza kupata fremu ya kutumia kwa biashara ya duka la rejareja. Hebu sasa tuangalie jinsi ambavyo Hamza alishughulikia swala la kupata fremu ya duka. Hamza anatueleza, nilifika eneo la soko la Mwananyamala na nilikuta fremu za karibu ya soko zilikuwa zimeshachukuliwa na wajasiriamali wengine. Kwa hiyo baada ya kuhangaika huku na kule, mwishowe nilifanikiwa kupata fremu sehemu ambayo iko mbali kidogo na soko la Mwananyamala. Hamza anaendelea kueleza, jambo ambalo lilinishangaza ni kuwa pamoja na kuwa eneo lenyewe lilikuwa mbali kidogo kutoka kwenye soko la Mwananyamala, kodi ya fremu ilikuwa iko juu, ambayo ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Na mmiliki wa hiyo fremu ya duka alitaka nimlipe kodi ya miezi 6. Sasa hapa ina maana nilitakiwa nilipe shilingi 600,000 kwa ajili ya fremu. Sasa basi, kuona hivyo, Hamza anasema, nilimwomba mmiliki wa fremu ya duka anipe muda mpaka siku ya pili kusudi nipate muda kutafakari iwapo nichukue ile fremu au niiache. Hamza anaendelea kutueleza, niliporudi nyumbani nilitafakari swala la fremu ya duka na kuona kuwa ilikuwa ni changamoto ya kwanza ambayo nakabiliana nayo katika biashara ya duka, kwa sababu nilikuwa na mtaji wa shilingi milioni 3 na sasa fremu ya duka peke yake inakula 600,000. Kwa hiyo nitafanya uamuzi wa kuchukua, kwa hiyo kama nikifanya uamuzi wa kuchukua hiyo fremu, mtaji wangu sasa utabaki shilingi 2,400,000, anasema Hamza. Naona sehemu ya kwanza ya simulizi ya jinsi biashara ya Bwana Hamza ilivyofilisika inaishia hapa. Unadhani mpaka sasa kijana Hamza anakwenda vizuri na hii jitihada yake ya kuanzisha biashara ya rejareja, duka ya rejareja? Unadhani ungemshauri nini jambo ambalo anaweza kufanya mpaka hapa alipofikia? Simulizi yetu ya jinsi biashara ya duka la Hamza ilivyofilisika itaendelea kwenye video inayofuata. Kama una maoni kuhusu jinsi ya kuboresha simulizi za ujasiriamali, tufahamishe kupitia kwenye video hii au tuandikie kupitia email address yetu ambayo inaonekana kwenye video. Pia tunaomba usubscribe huduma zetu za video ili usipitwe na video zetu ambazo zinatoka kila wiki. Asante kwa kuangalia video yetu na karibu tena.